Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba ya mechi ambazo zitakwenda kuchezwa ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa mwezi wa 10 mwaka 2024, ambapo tunashuhudia Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea tena mara baada ya kusimama kupisha mechi za kalenda ya FIFA, ambapo tumetoka kushuhudia mataifa mbalimbali yakicheza mechi tofauti tofauti katika ngazi tofauti tofauti kutokana na bara ambalo lililopo sasa. Klabu ya soka ya Simba wanarejea tena ndani ya mwezi huu wa 10. Nafahamu Simba Sports Club katika mwezi wa 10 watakwenda kucheza mechi nne, mechi ambazo kwa upande mwingine ni za kibabe kwa mnyama Simba, ambapo ikumbukwe kunako ligi kuu ya NBC mpaka sasa klabu ya soka ya Simba wamecheza mechi tano wakishinda michezo minne na kutoa sare mchezo mmoja. Kwa hiyo Simba wanarudi kuendelezea pale ambapo waliishia katika mechi ambazo zimeweza kuchezwa za mzunguko wa kwanza. Sasa fahamu ratiba kamili ya mechi nne za Simba ndani ya mwezi Oktoba ni kama ifuatavyo. Kabla ya kuendelea mbali, basi wewe kama ni mshabiki wa Simba, unaipenda Simba na unaamini ndani ya mwezi Oktoba itakuwa bomba zaidi na kupata ushindi katika mechi zao, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unaishabikia Simba Sports Club ukiwa maeneo gani. Sasa fahamu ndani ya mwezi Oktoba mara baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kurejea, basi Simba watakwenda kucheza mechi yao ya kwanza wakifungua na Kariakoo Derby. Sote tunafahamu Kariakoo Derby ndiyo mechi bora kwa sasa ukanda wa Afrika Mashariki, bila kusahau ni dabi namba 5 barani Afrika, yani wanapokutana Yanga na Simba kinaumana kweli kweli. Sasa fahamu Oktoba 19, 2024 Simba watakuwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni wakicheza dhidi ya watani wao jadi ambao ni Yanga Sports Club. Na Simba wakimaliza mchezo huo dhidi ya watani wao jadi ambao ni Yanga Sports Club, basi Simba Sports Club mechi yao nyingine itachezwa Oktoba 22, ambapo mechi Simba watakuwa ugenini pale Mbeya katika uwanja wa Sokoine wakicheza dhidi ya mafande hawa Tanzania Prisons ama wajelajela, mchezo ambao utachezwa saa 10 jioni kwa saa za ukanda wa nchi ya Tanzania. Na mara baada ya Simba kumaliza mechi hiyo ya pili, basi mechi yao ya tano itachezwa Oktoba 25, ambapo Simba watakuwa uwanja wao nyumbani, ambapo tunafahamu uwanja wa Simba ni uwanja wa KMC Complex, ambapo Simba watakuwa kucheza dhidi ya Namungo kutokea mkoani Lindi, ambapo mechi hii itachezwa saa 10:15. Na mara baada ya mechi hiyo ya mzunguko wa tatu kumalizika ndani ya mwezi wa 10, basi mechi ya mwisho Simba wataifunga ikichezwa Oktoba 29, ambapo mechi hii Simba atakuwa nyumbani katika uwanja wa KMC Complex majira ya saa 10:15 kama ilivyo ada yao, na mechi hiyo atakuwa akicheza dhidi ya maafande ambao ni JKT Tanzania. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo ratiba kamili ya michezo minne ambayo Simba watakwenda kuicheza kwa ajili ya kuhitimisha mwezi Oktoba, ambapo Simba watakutana na JKT Tanzania, Namungo kutokea Lindi, Tanzania Prisons kutokea Mbeya, sambamba na klabu ya soka ya Yanga kutokea jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa 10 Simba atakuwa na mechi tatu za nyumbani na mechi moja ugenini dhidi ya Prisons. Nini maoni, nini mtazamo kama mshabiki wa Simba Sports Club? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako katika mechi hizi nne ambazo Simba wanakwenda kuzicheza, je, watavuna alama ngapi kati ya alama 12? Na je, kwa upande wako wewe ni mtanange gani ambao unausubiria kwa hamu katika michezo hii minne ya Simba ndani ya mwezi Oktoba? Kwa hiyo dondosha maoni katika comment, na tunachokusihi tu kama bado hujasubscribe channel yetu, unao nafasi ya kwenda eneo la kusubscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu na kuungana nasi kwa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea taarifa na matukio exclusive na habari motomoto kama hizi ambazo tumeweza kukusogezea muda wetu wa nguvu.